Serikali inafarijika na inapokea kwa mikono miwili michango yenye afya na tija kuhusu hatima ya mikopo iliyotolewa na serikali baada ya miaka 15 ya uwepo wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba serikali kwa upande wake ipo tayari kuendelea kujifunza kutoka kwa waheshimiwa wabunge na wananchi wote nchini kuhusu namna bora zaidi ya kuufanya mfuko huu uwe endelevu na wenye manufaa katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Hivyo basi, katika kufanya mfuko huu uendelevu na himilivu, nitumie fursa hii kuelekeza mambo yafuatayo. Moja, naitaka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kushirikiana na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu ili kuboresha huduma zake na kurahisisha urejeshwaji wa mikopo hiyo kwa wanufaika waliojiajiri katika sekta binafsi, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusu haki na wajibu wa mnufaika na mwajiri. Lakini mbili, ninawasihi wanufaika wote wa mikopo ya elimu ya juu ambao bado hawajajitokeza na kuanza kurejesha wafanye hivyo mara moja. Lakini mwisho, ninawataka waajiri wote nchini katika sekta binafsi na sekta za umma watoe kipaumbele kwa makato ya mikopo ya elimu ya juu kama ilivyo kwenye makato mengine ya kisheria ili kuwezesha kuongeza idadi ya wanufaika kwa kipindi kinachokuja. Swala la ukuzaji ujuzi. Mheshimiwa Spika, ukuzaji ujuzi ni miongoni mwa hoja iliyoungwa mkono na wabunge wengi wakati wa kuchangia hoja mbalimbali hususani ya elimu wakati wa mkutano huu. Hivyo nami nitumie nafasi hii kuliarifu bunge lako tukufu kwamba katika kipindi cha Julai hadi Januari 2021 vijana 10,178 wamepatiwa mafunzo na kutathminiwa ujuzi wao waliopata nje ya mfumo rasmi wa mafunzo nchi nzima, ambapo vijana 9736 wamefaulu na kupatiwa vyeti na mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi VETA. Mheshimiwa Spika, vyeti hivyo vinawezesha kutambulika, kujiendeleza kiujuzi, kujiajiri na pamoja na kupata nafasi katika taasisi na kampuni mbalimbali. Vijana hao ni wenye ujuzi katika fani za uwashi, useremala, ushonaji, ufundi bomba, uchomeleaji na uungaji vyuma, ufundi magari, ufundi umeme, ukarabati wa bodi za magari, upishi na hudumu katika hoteli. Aidha, vijana 36 wamegharimiwa na serikali kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ya kilimo cha kisasa nchini Israel. Mheshimiwa Spika, katika nusu ya pili ya mwaka 2021 2022, mwaka 2020 2021, vijana wapatao 4616 watapatiwa mafunzo ya kurasimisha ujuzi walionao kupitia mfumo huu. Aidha, mwezi Januari 2021 vijana 1203 wa vyuo vya elimu ya juu na kati wamehitimu mafunzo ya uzoefu wa kazi kupitia kampuni mbalimbali kulingana na fani walizosomea, na wahitimu 2037 wamewezeshwa na wanaendelea na kupata mafunzo ya uzoefu wa kazi katika taasisi binafsi na za umma